Aliyezika kipawa. Bwana ananiambia nikwambie kwamba mahali ambako vimefukiwa vipawa, kila madhabahu iliyosikia kipawa chako, anza kukikomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Anza kukomboa kipawa chako. Kipawa chako kimefukiwa, karama zako zimefukiwa vipawa. Vipawa vifufuke. Hiyo vipawa, hiyo vipawa, karama zako ziwe hai, ziwe hai. Haiwezekani kabisa vipawa vikachukua mateka. Haiwezekani kabisa, haiwezekani kabisa, haiwezekani kabisa. Waliochukua vipawa lazima vifufue. Waliozika vipawa lazima vifufue. Kipawa chako mahali kilipozikwa, mahali kilipozikwa kipawa chako, kipawa chako ambacho Mungu alikupa, mahali kilipozikwa lazima kifufuke. Kama ni ndugu yako, kama ni mtumishi yule pale, lazima ile madhabahu iachie kipawa chako, iachie kipawa chako, iachie karama zako. Hicho kipawa, hicho kipawa lazima kifufuke. Kipawa chako ndio utajiri wako. Kipawa chako ndio utajiri wako. Kipawa chako ndio utajiri wako. Kipawa chako ndio hatima yako. Kipawa chako ndio nyota yako. Kipawa chako ndio karama yako. Haya ya kila madhabahu iliyosikia kipawa chako, hiyo madhabahu ya ukoo iliyosikia kipawa chako, kila madhabahu iliyofukia kipawa chako, kila madhabahu iliyofukia kipawa chako, kipawa chako kifufuke kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. By the power of God, in the blood of Jesus, in the blood of Jesus, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, in the blood of Jesus, in the blood of Jesus, in the blood of Jesus, in the blood of Jesus. Kipawa chako, kipawa chako, kipawa chako, kipawa chako. Walipofukia karama zako, walipofukia karama zako, walipofukia karama zako, naamo zifufuke, karama zifufuke. Fufuka karama, karama njoo, karama. Kipawa chako, kipawa chako, nasema kipawa na karama zako, maana huo ndio utajiri wako, maana uko ni mwabudu Mungu. Kila aina kipawa chako kilichofukiwa, kile kipawa chako lazima, kipawa chako lazima kifufuke, kifukuliwe mahali kilipo. Kila kipawa chako kifufuke kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. By the fire of the Holy Ghost, by the fire of the Holy Ghost, by the fire of the Holy Ghost, by the fire of the Holy Ghost. Nasema kipawa chako, walipofukia kipawa chako, walipofukia karama zako, walipofukia karama zako, walipofukia karama zako, walipofukia karama zako, in the name of the Lord Christ Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, kwa moto kifufuke, kwa moto. Haya, Mungu ananiambia wanavyoomba mimi nawasikia. Mimi ni Mungu niliye hai, mimi ni Mungu ninayeishi. Wanapoomba mimi nawasikia, wanangu wanapoomba mimi nawasikia. Amesema huu ni muda wa kuniabudu mimi Mungu niliye hai. Bwana mabwana amesema kwamba huu ni muda wa kuabudu Mungu aliye hai. Kama ulichukuliwa mateka, chochote ambacho ni mfu lazima kifufuke. Mali yako lazima ifufuke, pesa yako lazima ifufuke, utajiri wako lazima ufufuke. Chochote ambacho kinazuia wewe Muone Mungu. Aya, lazima kikuachie, lazima kikuachie, kikuachie waabudu Mungu aliye hai. Naye Bwana ndiye aliyemwambia Ezekieli kwamba prophesy. I prophesy right now. I prophesy right now. I prophesy right now. I prophesy right now. Kadri mnavyoomba I prophesy. Vilivyokuwa vimefukiwa vifufuliwe. Right now lazima viwe hai. Karama zako ziwe hai. Vipawa vyako viwe hai. Ibada yako iwe hai. Kila roho ya uzinzi lazima ikuachie. I repeat again, pray, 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 pray. I say pray, pray, pray. Kila madhabahu iliyochukua karama zako, kila madhabahu iliyokuchukua mateka, kila madhabahu uliyojiungamanisha nao, sadaka ulizotoa lazima kurudishie. Sadaka lazima zirudi. Hizo sadaka lazima zirudi. Kila sadaka uliyotoa kwenye madhabahu ambayo ni mfu, lazima irudi hiyo masadaka. Lazima irudi hiyo sadaka. By the power of the Holy Ghost, God is increasing the power of prayer. God is increasing the power of prayer. God, I see the power of God. God is increasing the power of prayer. I see God is increasing the power of prayer. Pray, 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 pray. The devil is a liar, the devil is a liar. Chochote ambacho ni mfu lazima kifufuke. Kama ulichukuliwa mateka, lazima akuachie. Kama ulichukuliwa mateka, lazima akuachie. Haiwezekani kabisa, haiwezekani kabisa, haiwezekani kabisa. Tuabudu Mungu aliye hai, vitu viwe ufu. Wamwabudu walizoabudu katika roho na kweli. Haiwezekani kabisa tuabudu Mungu aliye hai, mipango yetu ife. Haiwezekani kabisa. Chochote kilichokufa ambacho ni mpango wa adui, nasema kwamba lazima kifufuke. Nasema kifufuke, maana mpango wa adui ni kuua mipango ya Mungu, lakini leo hataweza, maana Bwana amesema yeye ni Mungu aliye hai, yeye ni Mungu aliye hai. He the living God, the living God, the living God. He the living God, the living God, the living God. Tunaishi kwa sababu Bwana anaishi. Kama kuna roho ya mnyama, uliwekewa roho ya mnyama, lazima ikuachie, lazima ikuachie. Roho ya mnyama yote, roho ya mnyama yote pale, chakula ulicholishwa ambacho ni mfu, chakula ambacho itaishwa, I command to vomit. I command to vomit. I command to vomit. I command to vomit. I command to vomit.